Usilolijua kuhusu fedha, usilolijua kuhusu pesa. Sasa kuna jambo ambalo haulijui kuhusiana na fedha, na pengine ungelijua usingalikuwa hivyo ulivyo, ungekuwa umepiga hatua kubwa sana, kwa sababu pesa zimewahi kuja kwako, umewahi shika fedha, umewahi pewa fedha, lakini sasa haziko, na pengine haziongezeki, na pengine zimeleta tena matatizo, zimekuletea shida, baada ya kuleta raha zimeleta shida. Kuna jambo ulikuwa ulijui, na fedha ni roho. Fedha ni roho, ndio maana ulikuwa hujui. Fedha sio lile karatasi, fedha ni roho. Kuna watu wanasema pesa ni sabuni ya roho. Sasa hiki ni Kiswahili cha kawaida kabisa, usidhani kwamba walichukua chukua tu. Waliona roho yako ili isuzike inahitaji roho nyingine ambayo ni pesa. Maana sabuni haiwezi kaingia kwenye roho yako, itaingia tu. Kumbe wakaona fedha ina uwezo wa kuingia mpaka kwenye roho yako. Ndio maana wakasema fedha imelinganishwa na sabuni ambayo inaweza kuingia ndani. Ni roho, ni sabuni ya roho. Manake fedha na roho ni vitu ambavyo vinaendana. Ukitreat fedha, ukaijulia fedha kwa kutumia roho yako, manake utaenda mbali sana. Lakini ukihangaika na fedha kwa akili zako, mara nyingi utaishia njia. Maana hata hao wengine wanaoamini kwa habari ya mafanikio kupitia wachawi, hao hawakwenda kwa wachawi, ni mpaka walipoamini fedha ni roho. Ndio maana wakaenda kwa maroho, ni mapepo hayo. Wakaenda kwa waganga kuchukua mapepo. Mapepo ni roho. Sasa aidha ufanikiwe kwa njia ya roho wa Mungu ama roho wa shetani. Kwa nini? Ni kwa sababu fedha ni roho. Sasa pengine sitagusa sana huko kwenye roho sana, lakini nataka nikuonyeshe fedha inavutwa na nini. Ili uwe na fedha, nini kinavuta fedha? Ndio maana nikasema usiolijua kuhusu fedha. Nini ni sumaku ya fedha? Kitu gani ambacho ukiwa nacho kitanasa fedha, kitakamata mzunguko wa fedha? Kwa sababu sio tu kushika leo kesho una, no. Namaanisha ule mzunguko wa fedha, leo unazo, kesho unazo, kesho kutwa, yani una mzunguko wa fedha. Ni nini sasa kinasababisha kwenye mikono yako, kwenye maisha yako kuwe na mzunguko wa fedha? Uko tayari? Ngoja tukasome kile kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 34. Tuanzie hapo pengine. Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Hazina yenu ilipo ndipo na mioyo yenu itakapokuwapo. Lakini utaelewa vizuri hapa mpaka niende tena mahali pengine, ndipo nikufafanulie. Kitabu cha Marko sura ya 4 mstari ule wa 25. Marko sura ya 4 mstari wa 25. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Wote tulizaliwa tukitoka kwa mama zetu hatuna kitu chochote zaidi ya nyama na damu na mifupa. Lakini Mungu aliandaa kila kitu kwa ajili ya kila mtu anayezaliwa. Yeyote aliyezaliwa. Ndio maana kuna watu walipata shida sana kwamba huyu mtoto wazazi wake wote wamekufa akiwa na mwezi mmoja, itakuwaje? Lakini cha ajabu huyo mtoto ndo analea wale kaka zake ambao aliwakuta kwa yule mama aliyemtunza, yule mama aliyemtunza watoto wake wote, hakuna hata mwenye mafanikio. Ila huyu aliyeokotwa huyu ndo anawatunza wote kwenye familia ambao walimtunza. Sasa utajiuliza, huyu mtu alizaliwa hana kitu, na hawa watoto wa huyu ndugu aliyejitoa sasa kumlea huyu yatima wa watu huyu, nao walizaliwa hawana kitu. Wote walizaliwa hawana kitu, na wote wakakutana na dunia ambayo ina masaa 12 mchana na usiku ni masaa 12, na wote wakaishi pengine mkoa mmoja au nchi moja. Lakini cha ajabu, huyu aliyezaliwa katika utata na amelelewa tu, wazazi wake hajawaona wala hajanyonya, hajamnyonya mama yake, amekunywa maziwa ya ng'ombe, mwingine ya mbuzi. Cha ajabu ndo analea familia yote iliyomtunza. Sasa kuna siri kubwa, nikimaanisha kwenye fedha kuna siri kubwa. Fedha haimfuati mtu.
Naomba unisikie hapo. Fedha haimtafuti mtu wala haimfuati mtu. Fedha inatafuta kitu ambacho kiko ndani ya mtu. Ndio maana aliye na kitu atapewa kitu, lakini asiye na kitu hata alicho nacho atanyang'anywa. Mungu anamaanisha unacho kitu ndani yako, ukikitambua utapewa vitu, nazo ni fedha. Lakini ukajiona una kitu, kumbe Mungu atakunyang'anya hicho ulicho nacho ambacho Mungu amekiweka. Ni dhahiri shairi ya kwamba ndani yako kuna kitu. Kwa ufahamu wako nakwambia huna kitu, ndio maana hufanyi kitu. Ukinyamaza kimya, Mungu anakunyang'anya, anampa mtu mwingine. Pengine utaanzia chini hapo hapo, lakini maadamu utambue shida kubwa ambayo pengine nakuletea somo hili, nataka watu watambue ya kwamba wanavyo vitu ndani yako. Nataka utambue ya kwamba ndani yako kuna kitu ambacho Mungu amekiweka na nataka ukitumie ili akupe vitu. Ukisoma kile kitabu cha Luka sura ya 19 mstari ule wa 20, tukasome mstari wa 26. Akawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Aliye na kitu, na Biblia inasema kila aliye, kila maana yake kila mtu anacho kitu. Kila mtu. Anasema kila aliye na kitu, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Sasa wengi hapa wataanza kusema walio na fedha ndo watapewa fedha, walio na nyumba ndo watapewa nyumba. Mimi niko kwenye fedha, niko kwenye pesa. Wengi wanajua mtu mwenye pesa ndio anapokea pesa. Ni kweli inaonekana hivyo, lakini sio kweli, sio kweli. Sasa uniambii kwamba fedha ndizo zimesababisha fedha zije. No, ni kitu. Kwa sababu hata kabla hujapata hizo fedha kuna kitu ulikuwa unakitoa ndipo unapata fedha. Hatimaye wakasema hizi tumekupa ndogo ndogo, sasa tukustafishe upate nyingi zaidi. Kuna kitu ulikuwa unatoa. Ulikuwa unatoa nini? Ulikuwa unachukua kalamu yako, unachukua chaki, unaandika ubaoni, unasema asubuhi, mchana na watoto, unatoa kitu, ndio maana unapata fedha. Kwa kumbe ni kitu ambacho kiko ndani yako ndicho kinaleta utajiri, ndicho kinaleta pesa, kitu ambacho kiko ndani yako. Hebu tafakari, anza kuomba dakika hii, muulize Mungu, Mungu umeweka nini kwangu? Ukiniambia una uwezo wa kuchoma mkaa, basi hicho ndicho kitu hicho nacho. Na ukikataa sasa kukitumia, utanyang'anywa. Watapewa wengine wauza mkaa, ndio hao wanajaza mafuso, wanajaza masemtrela na wanauza mamilioni, na ni matajiri, wanajenga na majumba kwa mkaa huo huo. Ulisahau ya kwamba wako watu wauza nyanya wanajaza mafuso, wanasafirisha mpaka nchi zingine, wanarudi na mamilioni kwa nyanya hiyo hiyo nyanya hiyo. Kwa nini? Haukuona ulicho nacho ndani yako. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa, sio kwa kukosa mtaji. Kama ni mtaji, wengi wamekupa mtaji, umeshika sana mtaji, lakini haupo tena. Shida haujajua nini kiko ndani yako. Ukiona kitu chako ukaanza kukitumia kitu ulicho nacho, ukatambua kitu ulicho nacho, ukaanza kukifanyia kazi, fedha zitatoka kila mahali, zitalazimika kuja tu. Kwa hiyo usitishike na mtu ambaye ana fedha nyingi, tishika na mtu ambaye ana kitu na amekitambua na anakitumia. Huyo fedha zake hazitaisha. Huyo mwenye fedha nyingi yamkini zitaisha tu, pengine kitu anachotumia sio cha kwake, atanyang'anywa. Tafuta kitu chako. Kuna nini Mungu ameweka ndani yako? Utasema, kwani mpaka niende kufanya kazi? No, weka system ya kazi. Unasimamia kazi, lakini hakikisha asubuhi, usiku na mchana unafuatilia. Fuatilia matajiri. Fuatilia matajiri wanafanya nini. Hawalali usiku kucha, anapokea taarifa, duka hili limeuza shilingi ngapi, wafanyakazi wamefanya nini, ripoti usiku na mchana. Anahangaika yeye halali, lakini masikini akipata tu kidogo anajua sasa ndo nitaamka kesho saa 4. Akicheki saa 1 ile, saa 1 anavuta tena shuka. We ni masikini wewe. Fanya kazi. Umetambua ulicho nacho, kifanyie kazi. Kikubwa tambua una nini. Unasema ni mwalimu nimestaafu. Weka darasa, endelea kufundisha watoto tuition. Chukua kijana wako, vijana mtaani wamesoma hawana kazi, mwahidi nitakulipa 200,000 kwa mwezi, endelea kufundisha watoto, unaendelea kumguide, unaendelea kumuongoza. Bado ni wewe unafanya kazi, ili unawafanyisha watu kazi na unatumia ubongo kwamba nifanye nini, niongeze nini, watoto waongezeke. Ni wewe. Hakuna sehemu Biblia inasema kuna mapumziko hapa. Asiyefanya kazi na asile, ni full stop. Asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Aliye na kitu ni yule ambaye ametambua Mungu ameweka nini kwake Na anakifanyia kazi. Asiye na kitu yamkini hajui alichoweka Mungu ndani yake, pengine anajua lakini akifanyia kazi anaitwa hana kitu. Usilolijua kuhusu fedha ndo hilo. Usiache kusubscribe Prophet Mwamba Online TV ili uwe mtu wa kwanza kupata masomo yetu. Barikiwa sana.